Omba tu yogurt. Fruits ni outcome.
Matunda ni mazalio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fruits is the outcome of this dead seed. Dead seed, not the seed.
Ya mbegu iliyokufa.
Iliyokufa.
Yes.
1 Corinthians 15, rudi 20. Mathayo 20. 1 Corinthians 15:20. Bwana asifiwe. Am I talking this church?
Yes.
Kuna wakati we gave mpaka dunia ikalia.
It's a time we gave and did the whole world cried.
Mpaka wana wa Masana akaita mkutano.
Mpaka mtoto wako
Sema huyu mzee anatembea uchi hapa.
kwamba this mzee will walk naked here.
Kesho ako na hii, kesho anapeana.
Today he has this, tomorrow he gives it.
Kesho ako na hii, kesho anapeana.
Today he has this, tomorrow he gives it.
Vincent, my son, by the way, Vincent ameenda kuhubiri Mayanja, our church in Mayanja.
Vincent mtoto wangu. Vincent has gone to preach.
Alisema ni wasalimu.
Said, I greet you.
Vincent, my son, alichukia
Vincent, my son, hated it
kwa sababu ya of my giving.
because of kupeana kwangu.
Hapa mshirika hapa.
He was not a member here,
Lakini alikuwa anasikia story yake ya giving.
but he was hearing my stories about giving.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mombasa akasema hapana, ndugu, tuongee na huyu mzee.
But said, no, we need to talk to this mzee that he may use wisdom a bit.
Atumie kwa hekima kidogo. Roho na hekima.
Spirit and wisdom.
Bwana asifiwe.
Amen.
My bishop came.
My bishop akaja.
Akakuja kutoka mlimani.
He came. He had just come from the mountain.
Ananiambia, bwana John, tunatafuta tukupate.
Kama mwana wa we are looking for you and we don't find him.
Ananiambia, dadi, niliteketea.
He said, Dad,
Ananiambia kuteketea nini? Simu iliteketea.
the phone was consumed.
Maana simu bana siku mbili, siku tatu imeenda.
And could have phones 2 days, the third day it's gone.
Baba akapigia Reverend.
And Baba called Reverend.
Ondoa Opio.
Said, Opio, I wanted to help the son of Ajoni.
Nataka nisaidie mwana wa John. Hii ni ujinga.
This is nonsense.
Hata kama sisi tunatoa, hii yake ni ujinga.
Even if you are giving, this one is foolishness.
Hii ni ujinga kabisa.
This is foolishness of the highest order.
Evelyn kuja hapa.
Reverend come here.
Akatuweka na Evelyn.
And he sat with Evelyn.
Maana ni baba anaongea, hatuwezi pinga.
It's the father talking, we could not go against it. And I kept quiet.
Nikanyamaza. Sema usi never argue with your father.
Kwamba usiwahi ng'ang'ana na mzazi wako.
Sema hii fimbo utapiga na nini? Hii sauti utapiga na nini? Akaenda kwa ibada. Nikakumbuka kiatu changu pia ambayo sikuwa nimevaa.
I remember my new shoes.
Nikashwa. Kuja kwa mguu, shoo.
Nyamaza.
Nikachukua yake nikaweka kwa baba. Baba, baba hii. Baba kanyamaza. Next Sunday, Mungu akanishangaza na gari. Huyo ndiye alikuwa anatoa sadaka kama mwenda simu. Akasema, my son, Christ, you deliver me. You deliver me.
Uliniokoa, ulinifungua.
Hallelujah.
So I'm a product of grace.
Kwamba mimi ni mazalio ya neema.
Bwana asifiwe. Hakuna kitu nimevalue kwa maisha yangu.
There is nothing I value in my life.
Wageni ambao hapa leo ukiongea na watoto wako wanajua kwambia kwamba huyu mtoto ukimnunulia saa ama simu, omba sana karibu wiki mbili tatu, kwa sababu anytime anaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
I came here na iko kwa hii mji.
Nilikuja hapa in shame.
Juzi jamaa moja amenisimamisha kaniomba shati.
He said someone stopped me and he paid for a shirt.
Ya pastor, nataka tu shati yako.
Kwamba Pastor, I need your shirt.
Sababu ya kutafuta shati yako hii.
And the reason for me looking for your shirt,
Nataka speed anointing ambayo uko nayo hii.
kwamba the speed anointing ambayo you have, because I saw you down, that when I wear your shirt, my things will change.
Mbona nimekuona chini? Najua nikivaa mambo itabadilika. Kama ni ushari nitakubali, lakini ni gharama baba.
I told him, I will give you the shirt, but there's a cost.
Nitakuongezea tu shida kwa sababu hii ni gharama nimelipa.
I will just add you problems.
Pray the living God. Sema kufa.
Kufa.
Kama kuna vitu material things bado kuzungumzia.
If there are things that is speaking to you,
Ati mbuzi, kuna siku kuku jogoo nilizungumzia jamaa moja, kuku jogoo walipigana kuku jogoo. Jogoo. Wow, jogoo na keka na kuwa peleka jogoo kwa pastor.
Siku moja saa 12 niona mwanaume mkubwa amepigana juu kwa nyumba yangu. Nini baba, nimeamua. Nimeamua kama bado napigana njugu.
If you are still fighting with the Jogoo,
Na watu wanapigana magari,
and people are giving cars, that
shamba. Ndugu, lini wewe?
when
Lini utakombolewa?
will you be delivered?
Kuku jogoo.
Jogoo, a coffee,
Shilingi 1000.
1,000.
Kuna watu wanang'ang'ana vitu vitupu vituko.
Small things.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fruit, whatever you are seeing here, ni outcome
Kile chochote unaona hapa ni matunda
ya vitu ambavyo vimekufa.
of the things that are dead.
Kama tungekubali kukufa mke wangu,
If you will not allow to die, my wife,
kama tungekubali kuachilia vitu zetu,
if you will not allow to leave some things, who will you today?
nani angejua leo tungekuwa Mombasa?
Kwamba will be Mombasa, who knew?
Nani alijua? Hapa nani alijua?
Labda who knew that today this church, we have a title deed.
Leo kanisa hii tuko na title deed yetu, maana hatulipi rent ya kanisa tena, because of God, because of God, bila kudanganya mzungu, kuandika proposal ya uongo na kutapeli wazungu na kuita wanasiasa wakuja tuchangie.
We are not paying rent for the church. Kwa sababu ya Mungu. Kwa sababu ya Mungu. Without dodging a white man, to write a proposal and look and calling white men and calling politicians to come and support Ni Mungu mwenyewe.
It's God himself. Let us serve God na vitu vyote vyote, chochote ambacho kinazuia tusikufe lazima kisikufe, ili tumuone waabudu Mungu na vitu vyetu vyote.
Wacha tutumikie Mungu with all things that we have, everything that we have that can make us not to die. We must die so that we must serve God with all our things.
Ndiposa Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu.
That's what Jesus said. I and my wife, we will serve the Lord.
I will serve the Lord God of heaven.
Tutamtumikia Mungu wa mbinguni.
But Christ has indeed been raised from the dead.
The first fruits.
The first,
Fruits.
the first. Kabla hakuwa amekufa, he was not the first fruit. But after his death, Christ became the first,
Fruits.
because he was the one who died and resurrected first.
Huyo ndiye alikufa na akafufuliwa wa kwanza.
After his death, he became the first fruit of God.
Baada ya kifo chake akakuwa mbegu ya kwanza ya Mungu.
Kama Yesu angekufa, utukufu ambao unasherehekea leo hatungesherehekea.
If Jesus would not have died, the glory we are celebrating will not be celebrated.
Through the death of Christ, leo tunasherehekea utukufu mkubwa kupitia kwa kufufuka.
Kupitia kifo ya Yesu Kristo, today we are celebrating the glory through his resurrection.
Kifo cha mtu mmoja na kufufuka kwake.
The death of one person and his resurrection.
Leo mimi na wewe tunasherehekea matendo makubwa ya Mungu.
Today me and you, we are celebrating the great works of God.
Wacha Mungu atusaidie tuwe wajasiri kama shujaa.
Let God help us that we may be wise, that we may be strong, that we may tunajua kwamba tunabeba Mungu.
Sema kwamba we know we carry God. Hatutaogopa chochote, hatutaogopa chochote, hatutaogopa chochote, hatutaogopa chochote, hatutaogopa chochote, because Christ who died, the first fruit of God, ako ndani yake na niko ndani yake.
We will not fear anything. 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 Kwa sababu kwa Baba alikufa, ni sura ya Mungu. He is in me and he is in him.
But Christ has indeed been raised from the dead, the first fruit of those who have fallen asleep. Makda Zigidi. Hey, for since death came from a man to a man, the resurrection of death comes also to a man. Ilibidi Yesu akufe
It forced Jesus to die
ndio resurrection ikuje.
so that ufufuo uje.
Mwambie jirani ya kwamba for you to receive the glory of God,
Pia ili wewe uchukue utukufu kwa Mungu ni lazima ukufe.
you must die. Hii mwili lazima ikufe.
This body must die.
Usikufe spiritually, ukufe physically.
Don't die spiritually. You die physically.
Mwili ikuwe na nguvu.
Maybe.
That's why mara nyingi tunaomba
Hiyo ndio sababu we pray.
ili mwili ikufe, roho yetu ikuwe na nguvu, roho ikuwe na uhai, roho ikuwe na uzima.
So that this body may, that our spirit may that our spirit may that our spirit may You know why?
Unajua sababu gani? Prophet, Apostle Joseph Suleiman hakuwa amepigwa na risasi, maana In a place of prayer, waliomba akakufa pale.
Apostle Suleiman is not been blessed Because katika mlima and your people died there.
So bunduki ilikuja, inachapa gari, haiwezi fikia Yohana.
So the place it killed them. Could not meet him.
Bullet haishiki dead people.
Bullet does not catch the people.
Bullet inashika watu ambao kuna uzima, walio na uhai ndio bullet inashika.
Risasi find those who are alive, and the one the bullet nakwambia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Mungu wa maprofeti, Mungu wa baba yangu, hatawaya nife katika kupitia natamani in the accident when the devil plan recently, mtoto wangu Felista aliuza plan to kill her wale kuipiga when we pray and the devil starts speaking, we had planned to kill that we may bring out of this that when we came tulikuona katikati yake na wewe that you are standing, that you have a problem, you are not to you pastor, you
I'm telling you, in the name of Jesus, in the name of Jesus, the God of prophets, the God of my father, will never allow me to die through a bullet. Hata usikufe kwa ajali, shetani akipanga. Juzi, my daughter Melissa, adui alipanga kumwangamiza. When I called her, tulipoomba mapepo yakaanza kuongea, tulipanga kumuua, tulete ajali kwa hii madhabahu, lakini wakati tulipokuja, we saw you between you and her, kama umesimama ulikani pikipiki haikutimiza malengo yetu. Wewe pastor, nani alikufa? I told him, I'm a seed from heaven.
kwamba mimi ni moto ni mbegu kutoka mbinguni.
I'm a seed from heaven. I'm a dead man. Praise the living God.
Yesu asifiwe.
No sons, my daughter.
Hakuna mtoto kwenda kutoka Mungu.
Ambao wameconnect na mimi. My God, hataruhusu wakufe. Hakuna mtoto wangu ambao ameconnect against yangu.
There's no There's no
Siwezi kulia. Kule nitamshika. Hakuna mtoto wangu Mungu ameconnect na mimi. Hiki nitamruhusu. Ajali muue. Hata Mungu amesema, I'm a father and I cover you with spiritual cover. I cover you with spiritual cover.
Funga katika roho.
Praise the living God.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
One day my daughter Damaris akawa ako admitted, ako hali mbaya.
Siku moja mtoto wangu Damaris she was admitted. She was in a bad situation.
Elcom I was in Nairobi pamoja na mke wangu, he SMS me saa 7, "Baba, hali yangu iko mbaya, nasikia sikia, niombee, I'm here alone."
But going through. Nilikuwa Nairobi. Pamoja na my wife. Akanitumia ujumbe saa 7. Papa, my condition is not good. I feel, pray for me. Niko hapa peke yangu.
Nikamwombea.
And I pray for her.
In fact, sikumwombea.
I never pray for her.
I just reply her, "It's well, daughter.
I just pray for her. Nikamwambia iko sawa mtoto.
That is enough."
Hiyo inatosha.
Kesho yake baada tukarudi, kurudi hapa, vita akasema shetani atoke.
The following day, we came back. We come back here. We just say, the devil must come.
Pepo ikasema tulikuja kuua na tulikupata ukisimama kando ya kitanda yake, mipango yetu ikaharibika.
And the devil said, we came to kill, but we found inside her bed. All our plan was in sons of God.
Sons and daughters, I come to tell you, by the grace, by the power of the living God, by the power of the blood of Jesus, because I'm your father, because I'm your father, I cover you with spiritual recovery.
Nakwambia, sema neema kwa Musa kupitia bado sababu ni baba sababu ni baba nimekufunika katika roho.
Hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna ajali, hakuna uasi itapangwa kwa aba yako ambaye itafaulu.
There's no death, there's no accident, there's no
Wakipanga uasi, ndugu wangu, roho yangu itaapia pale. Wakati wamepanga, roho yangu itaapia pale. Wakati wamepanga, hakuna mishale itatoka kwa kizazi chako itakuua. Hakuna kizazi, hakuna upanga, hakuna mishale itarushwa na devil worshippers itakupata. Hakuna mishale itarushwa na majini itakupata. Because the spirit of your father and the spirit of my father my Lord and the spirit of our Lord Jesus Christ is at work. Hakuna uovu utapangwa
There's no evil planned
kinyume na maisha yako,
against your life.
because you are my son and you are my daughter.
Kwa sababu wewe ni mtoto wangu, wewe ni msichana wa binti yangu.
Biblia inasema kwamba
The Bible says
fimbo ya waovu haitakuwa juu ya wenye haki.
the rod of the unrighteous will not be against the righteous.
Tell your neighbor, neighbor, sitakufa.
Jirani, I will not die.
And my father, Pastor Chris, amepita kwa mkono ya wezi.
Na baba yangu, Pastor Chris, he has passed through the house of thieves.
Nasifiwe.
Amen.
Takupata In a lot of humility.
I want to get this with unyenyekevu mwingi.
Siku utasikia timu hizo walichapa risasi nikakufa, ujua kwamba ni Mungu ndiye ameruhusu.
The day you hear I have been bulleted, just know God has allowed it.
But kama Mungu hajaruhusu,
And if God has not allowed,
inawezekana.
it's not possible.
I know my God.
Najua Mungu wangu.
Tell your neighbor name.
Jirani,
God help me.
Mungu nisaidie.
Chochote ambacho kinaweza kuwa na uhai kwa maisha yangu
Anything that must be living in my life
ambaye inaweza nizuia
that can block me,
nisione utukufu wa Mungu,
that may not see the glory of God, may it die.
ikufe, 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 ikufe.
May it die. May it die. May it die.
For as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. Bwana asifiwe.
Amen.
In Christ I'm alive.
Katika Yesu mimi ni mzima.
That's why niwaambia kwamba wakati wa corona ilikuja kusema kwamba no my son, no my daughter atapatikana na corona. I think I told you.
Hakuna mtoto wangu atapatikana na
Niliwaambia.
Ndio.
Nani alipatikana na corona? Hata kama ulipatikana nayo iliendaga hiyo because baba aliongea. Hata hivyo ulitoka Uganda because you are my daughter, my son.
You leave the Ebola comes from Uganda, kwa sababu ni vita.
Mungu wangu atakulinda.
My God will protect you.
Zaburi tena ambayo inasema kwamba msiogope aro inayorushwa usiku. Maana watu maelfu, that's why unapata kwamba maelfu wanafanya kwa hospitali. They cannot, hizo magonjwa ambayo yanatoka, it cannot affect them because wako protected.
Wamezingirwa.
Mimi tangu Mungu nimetembea usiku miaka mingi.
Since I came to Bungoma, I've walked at night so many years.
Kukutana na wengi sometimes wengine unakutana mahali pa hatari mpaka wao ndio wanaogopa. Wananipita kwanza, wakishapita sema kwamba na huyu mtu gani? Alafu anaanza kusema mwizi. Anasema mwizi. Kuna siku kutana mwingine hapo hapo na hapo. Tukakuja hapo kwa giza. Hapo tu hapo Robina kwa corridor jengo nyingine kwenda Rocks Garden, nyingine nakuja kwa mnada hapo. Sasa tukakutana wako na vitu na mama wheelbarrow, wameiba vitu za watu. So mimi nakuja tu nasikia na kusema wheelbarrow amekuja kubeba vitu. Kukutana wakauliza, huyu ni nani? Na saa hii. So kupita tu hivi, kufika na wakaanza kupiga soja wanapo. Mwizi, soja, mwizi. Ndio, my friend. You are wasting your time.
Muda wewe.
Siku moja pia nimetembea hivi, nimetoka saa 9. The day God ananiambia kwamba amenilinda. Nikawa nakutana na wezi. Na Rosta, kutoka Rosta Thika Road kwenda also ilikuwa hatari sana, kuna kadada kulikuwa tulikuwa tunauliwa. Nikafikiri nimetoka saa 11 kutoka saa 9. So kukuja na wanakuja wafikia wataka tukutane kwa daraja, unaona wezi wa Nairobi wananuka kwa daraja. Kufika hivi nisikia tu mazee karao mwingine huku chini, mwingine wakakimbia wawili wakaenda huku chini, wengine wakaenda. Nasema thank you, asante Mungu. Maana hujui vile Mungu alinivalisha hivi saa hii. Hujui kenye waliona.
Aliona karao.
Waliona karao. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kama ungejua vile Mungu amekuprotect. Siku moja
I wish you knew how God has protected you.
nikutana na mwanasiasa mmoja nikamwita, hebu kuja hapa. Akasema sikuji. Usiweke hiyo bunduki chini. Tutoe hiyo uniform weka chini. Weka bunduki chini ndio nikuje. Yanga kuja. Weka hiyo bunduki chini kwanza na katumbuka pia. The day Mungu atakuonyesha vile Mungu ameprotect,
Siku Mungu will show you how he has protected you.
hautaogopa vitu vidogo vidogo.
You will not fear small things.
Am I talking this church?
Na katika hii kanisa.
Hello?
Hello.
Tell your neighbor nimelindwa na Bwana.
I'm protected by the Lord.
Kwa namba 3 nataka nimalize.
Ya tatu,
There's a glory, there is no glory minus death. 1 Corinthians 15:42. Enda 42.
Hakuna utukufu pasipo kifo.
So will be it with the resurrection of the dead. The body that is sown is perishable. It is raised imperishable. It is sown in dishonor and it raised in glory. See, let me tell you, wakati unapopeana inaonekana kama ni mjinga. Unajua kusema kwamba fulani mjinga sana. Unajua sasa ukisema kwamba unaenda kuvunja benki yako kwa sababu ya Mungu, wanakuona
Right now, when you say you are going to drain your account because of God, people will
kama unajua sasa hivi ndio sema kwamba unataka kujua ni nani huyu? Ni nani huyu jamani mjinga huyu? Anawacha kununua shamba la kanisa, anachukua 300, anatoa, anapatia pastor alipe deni. Ni nani huyo? Unajua wengine sasa hivi wanauliza tu, hiyo inataka kujua.
He wants to know.
Nenda mwambie ndugu, ulikosea baba.
Ulikosea.
Because it is sown in dishonor, my son. Wakati unatoa, wachungaji, Pastor Eva aliniambia kwamba wachungaji walikuwa wanakaa radio wakiongea kwamba Pastor Chris kwani ilikuwa ni nyongo. Auze apeane magari mbili kwa sababu ya mkutano. Anafanya mkutano mkubwa kama ya tuende anasimamia. Kaambia malaika ambaye kwamba hamjui kile mtumishi wa Mungu anafanya. Naona kama mjinga leo, lakini ngoje kesho. When you sow in dishonor, nimesikia tukasema sema kwamba fulani mjinga, tumia hekima, toako na hekima. Let me tell you, when you give unaonekana kama mjinga. It is sown in dishonor and it's raised in glory. It is sown in weakness. Oh my God. It's raised in power. The day that man will harvest 357 seed. Hesabu ya mbinguni ni 100 times. 3.5 million. Today is dishonor.
Leo ni upungufu.
It is weak. Anaonekana kama
Is weak.
but the day of power. Wakati unafanya vitu za Mungu unaonekana kama huwezi.
When you do the things of God, it looks like you are weak.
5 million, 35, yeah, 35 million. Hiyo ni hesabu ya Mungu.
That's the calculations of God.
Tena Mungu ananiambia kwamba enda umwambie maana ametoa aibu yangu. God told me. God told me. Enda umwambie maana ametoa aibu yangu mimi Mungu. I will show up. I will show up to him. Don't joke with that one from heaven. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi toa pain ya mtumishi wa Mungu
You cannot remove the pain of a servant of God.
and your life will be the same.
And your life remains the same in peace.
Inawezekana kama weakness.
Inaonekana kama upungufu.
Biblia inaitwa it's sown in dishonor and it rests in glory. It is sown in weakness. My God. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unapanda mbegu haionekanagi kabisa.
When you have planted the seed, it cannot be seen.
You know, sahi mtu mmoja akisema Papa give me, unataka keyboard la gani? 150 anaenda kuileta abebe alete kwa weakness yake. Mungu aone. Baba, I'm praying.
Naomba.
Spirit ya mchango hii Mungu anitoe.
This of fundraising, may God remove me from there.
It's sown in natural body, in natural body, and it rests in spiritual body.
Natural body.
If there is a natural body, there is also spiritual body. Baba kesho Kristo Mungu ametuma mtu kwa maisha yake sema kwamba Ndugu, nimetubu. Wacha kuuliza maswali.
Don't ask questions.
You cannot cancel the bill of God and God Mungu akuache hivyo.
How hawezi cancel bill za Mungu na Mungu leave you like that.
Tell your neighbor, neighbor, are you in the house?
Ambia jirani, uko katika nyumba.
Every seed must involve tears and strain.
Kila mbegu lazima ishiriki mauchungu na machozi.
Involve. 1 Psalms 106 verse 6. Wapendwa, kama unasikia ikifika kumtolea Mungu, unasikia bado unaona shetani, baba.
Brethren, when it comes to the time of giving to God and you are still struggling with the devil, Baba, poverty
Baba, umasikini itakuwa dada yako mkubwa.
will be your elder sister.
One day I prayed 14 dry fasting.
Siku moja niliomba siku 14 dry fasting.
Nikafika na umasikini.
I was annoyed with poverty.
Sema 14 dry.
Kwa 14 dry. I'm not taking bath.
Siogi, sibadilishi nguo.
I'm not changing clothes.
Hebu angalia mwanaume ambaye unaomba, hauogi, ubadilishi nguo, haupigi brush. Umri unakaa namna gani? Unanuka.
Nimechoka.
Na mimi ninanuka pia. Nimechoka na umaskini, niko kwa kijiji.
Maskini.
Nimelala mpaka kila mahali ni chungu. Siku ya sita kwa ya saba Mungu akasema, you will die. Utakufa ndugu. Siri ya hii ni kutoa. Unafanya maombi, omba tu, lakini you must.
Prayers, just pray, but you must give.
Umesha na bado kuna siku 7.
You still have 7 days more.
Nilijikaza nikamaliza 14 zangu.
I tried and I finished 14 days.
Nikatoka Kisumu hadi nikatembea mpaka Daraja Mbili. Ni mbali masaa 4 hao walienda kuniona. Masaa 2 ni Kisumu. Kufika Kisumu nyumba ambayo nilituma ni moja niliokota. Ndio kunipatia koti. Na bila koti nafika hapa. Nikivaa mkono napita mpaka huko. Ndiyo ndio cha yao. Kwa zile za kutesa. Hiyo suti nikasema alikuwa mrefu kama chama wetu hivi. Sasa kurudi kwenda kwa fundi ya kwetu, maana Mungu amekuja. Nikapeleka fundi koti kwa fundi apunguze mkono. Kupunguza mkono sasa nikivaa koti mkono na
Sema, hey!
kubwa sisi.
Poverty.
Situi.
I'm not giving.
Nimejua nipatie.
Only I know is give me.
Nikaacha kuhubiri, nikaanza kujengea watu nyumba sasa because I was a fundi.
I left preaching and I started building for people because I'm a missionary.
Bishop ndio fundi wa mkono wangu.
Bishop was my assistant.
A pastor and the bishop. Hiyo ni magari iliyowekwa gari. Jikoni ya Bwana ndugu mbali ala kwako. Jikoni yao sisi tumejenga. Tumeweza kujenga jikoni, jikoni kuna nundu. Maana umaskini anapoteza chochote umeweka mkono.
Poverty can torment you. Anything you take your hand there.
Ukijenga ukuta, ukuta lazima ile. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama kanisa nilikuwa maskini ambao ungeniona haungetamani nini. Ungetaka kuwa mtoto baba, niwe baba yako. Unajenga nyumba, unaitwa usiku, unaitwa jioni. Pastor, nyumba nani? Nyumba ilikuwa na nuru, ila mwaga jikoni na mwaga maji. Na bishop na pastor ndo amejenga. Bishop ni mtu wa mkono, pastor ni fundi. Tumeweka Biblia chini. Dada ya bishop pia akaleta pesa wajenge babake. Bishop akasema, pasi tuende kwa forest. Tukaenda kwa forest. Bishop anaenda kwa forest. Unajua saa hizi sisi watumishi wa Mungu haitaki tutoe tithe, haitaki tutoe. Wale wanaenda kazi wale ndio wana tunasikia kwa mzuri hapa. Tunakata miti, sisi ndio tunakata miti ndio tunaenda kujenga. Na sisi wahubiri, bishop alipaa baba kujenga nyumba ndio imeenda hivi. And I was a fundi alikuwa anajenga vitu vizuri na Nairobi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tell your neighbor, neighbor, Mungu anisaidie.
Jirani, may God help me.
I don't want to be a stingy man
Sitaki kuwa mtu mchoyo au mwanamke mchoyo.
or a stingy woman. Umasikini hautapiga na maombi.
Poverty will not fight it with prayer.
He who goes out weeping. Number one. Number one.
Weeping.
And do what? Carry seed to.
So,
Number one.
he who goes out weeping,
Bwana asifiwe kanisa.
amen, must weep.
Ushatoa seed ukaweep. Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Watatoa ndugu, toa dada, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona hadi moyoni mwako. Anarusha kupeni. Kuna nyimbo nyingine sasa tuimbe. Unacho na 10,000 wacha kwa bank, unapatia mtu shilingi 20. Juzi nimwambia Pius Ngesa, akamwambia kwamba unaona huyu mama alisaidia, in fact hakujuaga. Nimwambia juzi, nikamwambia bwana, huyu mama alitoa dhabihu ili nikuwe give. Because I was a stingy man. Mimi ningesikia tu inaenda kwa madhabahu ya Mungu. Sinakwambia maana nilifunguliwa. Zote nikusaidie kusaidia pia wewe because I know there are men here who are stingy. But not in this church. Wako online. Siku moja mama kaita huyo priest, sasa huyo priest nilikuwa nasikia jana. Unajua hakuniambia mhubiri ambayo aliita juzi nilikuwa nasikia kumbe ilikuwa ni priest. Sasa akanipigia darling, bana sasa uko mzima niko na watumishi wa Mungu hapa na Mungu unajua ni Sunday nimetoka kutafsiria baba yangu. Na Mungu ameniambia ile mabati yetu ambayo tumeko nayo mabati ile tupatie Mungu, Mungu atufungulie milango ya mabati. Nisikia kama kasu inaitwa nini? Inatoka nini hii kasu inaitwa tuogizi msambwa. Msambwa. Msambwa kwetu ya umasikini iliibuka. Damu hii. Nikamwambia mama, ukijaribu nikupatie kweli. Na akaitoa hiyo sauti akasema hapo kumeibuka. Hapo. Usikanyage hapo. Joshua. Ilibidi mama jipange baba. Mabati ile miaka kila mwaka ukitaka kujenga 20. This man ambao unaona leo hii hapa.
Huyu mtu the one you are seeing today.
Ni umasikini likaa baba, umasikini likaa.
Poverty.
Umasikini linakaa.
Poverty stays.
Mama anapalia vitu kuja tukule. Siku moja Louis alitoka, mimi I'm a stingy man, nimeogopa kazi, niko na Biblia, ameenda kupalilia watu kwa shamba, nimeuliza saba, nimefura kama tiki, kama mandazi ya kabila kwa mlango, macho red, ni wakwasi. Huyu mwanaume huyu amedeliver man.
This man. Mimi mtu nimekombolewa.
Ukiona leo ukienda kanisani au mama kuna ushuhuda yangu.
Mama has a testimony.
I'm a stingy man.
Mimi ni mtu mchoyo.
Sitaki kutoa.
I don't want to give.
Sitaki kwenda shamba.
I don't want to go to farm.
Biblia ndio najua. Na Biblia pia sitaki kutoa.
It's only the Bible that I know. And I also don't want to give that Bible.
Inabidi hata mama aenda pigia watu oraki ndio akuje tukule. Oraki pia kama mpaka saa 7. Kibarua. Bwana asifiwe. Ukuja kupata mwanaume mfura kwa mlango kama baluni. Umaskini atesa wanaume, atesa watu baba.
Poverty is tormenting people.
See, only see, weeping. Men are in the house.
Wanaume tuko katika nyumba,
Man, if you cannot provide for your family,
provide for the family.
a man,
Mwanaume.
Siri ni kutoa.
The secret is giving.
He who goes out weeping, carrying seed to sow, will return with songs of kuna kuenda na kuna kurudi.
Joy.
When you carry seed ni time ya kuenda.
Unapobeba mbegu is the type of oil.
He who goes out weeping, carrying seeds to sow, will return with song of joy, carrying sheaves with him. Kama hujaipatia mtu kitu ambacho imekutingiza,
If you have not given God anything that has shocked you, you have not given.
ukaonekana mjinga.
That you looked foolish.
Look, Abraham will tell you.
Angalia Abraham atakwambia.
Andika tumalize.
Write this one we finish.
The seed is the word of God.
Mbegu ni Mungu.
I and you are the product of seeds.
Mimi na wewe tuko matunda ya mbegu.
1 Peter 1:23. I and you are the product of seed.
Mimi na wewe ni matunda ya mbegu.
1 Peter 1:23. Ibrania 2:16. Mali jasikia unasema 1 Peter 1:23. Ibrania 2:16. 2 Corinthians 11:22. 2 Corinthians 11:22. Galatians 3:16. Give me Ecclesiastes 11:6. Mhubiri 11:6. You want to pray. Child of God, Bwana asifiwe.
Mwana wa Mungu, Bwana asifiwe.
Am I talking this church?
Yes.
Seed.
Mbegu.
Ni mbegu gani yako iko katika ardhi ambayo ni madhabahu?
Which kind of your seed that is on the altar?
Naweza kukumbusha Mungu.
You can remind God.
Sow your seed in the morning and evening. Let not your hands be idle, for you do not know which will succeed, whether this or that, or whether both will do equally well. Ila asubuhi na wewe wiki inaisha bila kuweka msiji wako madhabahu.
Jioni.
Na vile naongea kwa asubuhi na jioni. Wewe wiki inaisha bila kupatia Mungu kitu. Baba nini? Mwaka inaisha na wewe katika nyumba yako, boma yako. Sio lazima wakuje. Maana kuna wachungaji hapo nawaita. Hata mimi, unajua mimi kana mambo naogopa. Ita wachungaji. When the man of God told us is in the town, Mama said that is opportunity that.
Simama basi.
Wakuje.
Let him come.
Kuja pia na mtumishi wa Mungu pia, one of the fathers of this city.
Let him. Come with one of the fathers of this city.
Mama katengeneza chai.
Mama prepared tea.
I saw mama anafanya kitu kwa mkono yake.
Niliona mama akiweka something in his hands.
Pia sisi kwa mkono yake. Maana inasema kwamba usiwache nabii atoke aende.
Another one in his hands. That you may not leave a prophet going away empty hands.
Wewe kwa sababu anakuja kwako na fueli yake anaenda kaf kaf. Fueli alikuja na alimwaga mafuta kwa fueli yake. Na tena sipokuja unauliza mbona jaku? Haya, ukimflashia kwanza kujibu unasema nikiflashia apigani simu na huku mtumia fare. Nini? Credit. Yako na kwenda kuchimba pesa. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa magari ya utumi, kwa sijui ya utumi, kwa petroli ya utumi, kwa makanisa ya utumi. Kwangu ndio hauoni. Mama wewe ndio mama yake hapo kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
So in the
Morning,
and also
evening, in the evening.
my question, nyingine maswali baba. Wiki inaisha.
The week is ending.
Sometimes naenda kuomba mlio mlima, naomba nasikia pastor, nitumie kama tulikuwa kitu fulani. Papa, nikaenda kuja pata hata watu ambao walikuwa wamesahau. Nasikia nilikuwa kwa mlima. Sasa. Unajua sasa. Our first mama kanisa wa kwanza. Mama kanisa wa kwanza. Niko pale naomba kumaliza, nasikia tu Pastor Chris is mimi mama Sumati Susan. Nasikia baba nimefika mwisho. Hata kama ni 300. I told you this opportunity. I'm in the mountain. I have got some. Kaambia tuwe kwa laini gani? Haraka ikatuma zaidi la nimeomba. Wewe hakuna mimi nakuomba, unaridhika na ukiniona pia unapiga kona, ukiona sijui unapiga kona, ukiona sasa. Na sasa kwamba panda asubuhi na tena upande jioni na usikwezi nini isichoke.
Jioni. Usiwache mkono usichoke.
Na wewe unaona unatoka hivi umeshachoka hii. Ukiona kwa kibanda yako ukaona shu. Mwambie mama yuko. Na namba chini. Mkono ishachoka. What is you?
Amen.
I'm not allowed.
Amen.
Tell your neighbor, neighbor.
Jirani.
Seed.
Mbegu.
Bwana asifiwe. Tuko na watu ambao wakisikia tu baba anaenda safari, fuel. Baba anaenda safari, papa credit. Papa kula lunch. I tell you, hizo watu wataona Mungu. Cheki. Bwana asifiwe.
Amen.
Shida ya kupiga na wapi? Wewe asubuhi umekamata chai na chapati peke yako. Bwana asifiwe. Amen. Long time. Pole. Ni muda sana sijakuona. Pole pole. Tangu kuuliza baba kile sijakutana. Si ndio? Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nimalize.
I want to finish.
Siri ni kutoa baba.
The secret is giving.
Siri ni
The secret is giving.
jioni, asubuhi na jioni, na tena mkono,
Usilegee.
maana haujui.
Which seed will succeed?
Tulifundishwa chama chichi. Tena mtumishi wa Mungu unafanya kitu kwa mkono yako. Chama chichi ilienda wapi jamani? Tuliacha polisi ya chama chichi. Tuliacha polisi ya sasa siku hizi polisi ndio kwa barabara anafinywa. Wachungaji siku hizi kafu. Baba tulifundishwa kule na nabii. Hiyo ni tulifundishwa, sijasema ufanye.
We were taught that when you meet a prophet, you must put something in his hands.
Wewe leo nabii kuishi kwako. Hamkutani naye, unakutana masana mkono kafu. Sasa asubuhi Bwana nataka tuombe Mungu.
I want us to pray.
Tell your neighbor seed.
Mbegu.
Do you know ukitaka kuwa mtu mzuri, hata mwaka kazi inafaa mtu alete seed ya mwaka. Every year lazima nichukue seed nipatie babangu wa kiroho. In fact tarehe moja ikipatana nilikuwa kwa madhabahu maana kuna mwaka hapa, yeye mtu wangu. Wakati naomba hapa tukiunga mwaka, kabla hajahubiri hapa, huwa ninatuma seed ya mwaka. On the dot saa 6 ikifika tu hivi. Papa, my seed ya mwaka. Because Huwezi taka kuvuna mwaka 2020 na haukupanda.
You have not planted.
Lazima upande.
You must plant.
Utaendaje ubebe ukao wakati unavuna unaenda kwa shamba na haukupanda? Hilo neno lazima nipande.
You must plant.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Saa hii kwa tafsiri kwanza. My son, put that off. Inua keyboard juu.
Leave that keyboard.
Saa hii keyboard hatuna keyboard hapa.
We do not have a keyboard here.
Everybody.